Hujambo na karibu. Vijana wa Inter County Hustle Hub wamejumuika mara tena katika shughuli ya usafi, wakishiriki kwa wingi katika kufanikisha zoezi lao la kila wiki ambalo limefanyika kwa mara ya 14 mfululizo. Wakiwa na ari ya mshikamano, kikundi hicho kimeendelea kuwa mstari wa mbele kupambana na changamoto za taka na mitaro iliyozibika katika eneo hilo. Mratibu wao, Bwana Kifagio, ametoa wito kwa wakazi wa Uthiru kushiriki nao hasa katika kufungua mitaro ya maji taka. Amesema jukumu hilo ni la kila mmoja ili kuhakikisha kwamba msimu wa mvua unapowadia, mitaro hiyo inafanya kazi ipasavyo kuzuia mafuriko barabarani, kwenye maeneo ya umma na hata kuokoa nyumba ambazo mara nyingi husombwa na maji kutokana na mitaro kuziba. Zoezi hili limeendelea kuwa mfano kwa wengi, likionyesha jinsi jamii ikishirikiana inaweza kubadilisha sura ya mazingira yao na kujikinga na majanga yanayoweza kuzuilika.
Halo, watu wa Uthiru. Ati wanasema namna gani? Unajua wanasema namna gani? Wanasema kuna umuhimu sasa wa kufungua mitaro. Sababu ukiangalia by the way mitaro ya Uthiru vile imefungana fungana na wakati tunakaribia wakati wa mvua, tuko na uhakika hapa lazima tutapata taarifa. Mwisho wa siku lazima tutapata taarifa inasema Uthiru watu wamesombwa na maji. Lazima tutapata taarifa inasema Uthiru manyumba za watu zimebebwa na maji. Kwa hivyo ni ya muhimu tu at least sisi wahusika tuanzie sasa kujiandaa ama tujikakamue sasa ama tuingie kazini. Kama tuko kazini pande ile, basi tuvamie Uthiru. Sababu ya nini? Uthiru tunajua tutakuja kupatikana taarifa. Hatutaki taarifa ya kuja kusikia kolera ndiko Uthiru imeanza. Hatutaki kusikia taarifa Uthiru ati ndiko kumeanzia ati sasa ule ugonjwa mbaya wa corona tena. Kwani mnataka corona tena venye ilitusumbua jameni? Ni wakati wa kuchangamuka Uthiru. Sisemi hatuchangamuki, tunachangamuka. Lakini ukiangalia Uthiru ukweli wa mambo vile ilivyo kwa saa hii, na kwa hakika Uthiru wanavaa tu kukumbukwa. Kwa nini? Sababu Uthiru ukiangalia hapa kuna mzee fulani hivi rafiki yangu hapa ndio anakuanga wa soko, unaona soko mzuri sana hapo. Lakini ukiangalia tu unaona takataka alianzia kuweka miezi 3 imeisha, miezi 4 bado yeye anaweka stoko. Sasa mpaka amejaribu kuchoma akaona ataweka dumping kwa barabara. Kwa hivyo kitu mzuri ni nini? Hazie kuweka akisubiri mtakuja. Kwa hivi tunasema tu mkikuja, msimsahau, na si yeye tu, ni watu wote wale wako na soko Uthiru. Unajua Uthiru hakuna ile tunasemanga dumping site yenye wao ndio wanaweka alafu gari ya kajui na kunjia, si ndio? Na sasa kama hakuna hiyo dumping site, wanauliza ile gari waliambiwa kila wiki kila wiki itakuwa inakuja. At least ikuwe inakuja iwakumbuke. Kwa hivyo kitu ya maana ni nini? Wakumbukwe. Every week iwatumiwe gari at least ikuje ichangamuke, na kama imeharibika, oi anene hicho. Tengenezeni gari. Kazi ya gari hiko ya kubeba, na kama ni kuongezwa at least watu wa kubeba takataka Uthiru ama watu wa kufagia Uthiru, watu tuseme pande ya Kanjo tu ni waongezwe watu wawili, sababu madamu anakuanga huku ni mmoja na saa ingine naonanga akisapotiwa na mwenzake, lakini sasa hatujui wanakuanga watatu ama wawili. Kwa hivyo ni ya muhimu tu angewekwa nguvu kidogo, ndio kazi kama hizi haweze kukua hata yeye akikuamua, at least tuone Uthiru tunasonga pamoja, Kenya inasonga pamoja ikiwa safi pamoja, si ndio? Lakini sasa tukiwa saa ingine tunaona vitu kama hizi, saa ingine tunaona mambo tukiwa tumeachiliwa ni saa kama hii, ai nakwambia tunaona kama sisi tuko peke yetu Uthiru, lakini hatuko peke yetu, tunajua viongozi wetu wako na sisi. Ni vile kazi ni mingi, lakini tunataka kazi kama inafanyika ifanyike kote. Uthiru tuko ready kufanya kazi na tunaifanya, ni vile tunataka support, tunataka nguvu. Kama ni kuongezwa at least watu wa kufagia, tuongezwe tu hata kama wakuwe watu wawili ama watatu Uthiru, itakuwa mzuri sana. Watu wa Uthiru hata saba na kuweka hii uchafu penye unaona. Na tuko na uhakika tutapata taarifa inasema kolera imeanza Uthiru. Hapo ni sawa. Watu wa Uthiru wanalalamika, wanataka road.
Hapa kwetu kazi ni moyo safi, tunatengeneza mtaa uwe maridadi. Jasho letu ni zawadi kwa jamii, tunafagia giza tukileta nuru kweli. Sisi ni Inter-County Hustle, pamoja tunainua kila tabaka. Heshima kwa mazingira yetu ya dhahabu, mikono yetu nguvu ya mabadiliko.
My name is Lukumba Lukumba. Nafurahia sana kuwa na timu Fagio inafanya kazi nzuri hapa mtaani. Tumekuwa tumekaa hapa kwa hii mti hapa, ni leba yetu, tunafanyanga kazi hapo, mtu anakuja anatusaidia, lakini timu Kifagio ni timu nzuri, inatusaidia hata tunafurahia sana. Ukiona wakifanya kazi nafurahia sana, nimefurahi sana kama mzae Lukumba Lukumba. Thank you. God bless you.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.